Mkasa wa moto katika jiko la shule ya upili ya St George's hapa jijini Nairobi. Ikiwa ni siku 7 baada ya mkasa wa moto katika shule ya upili ya Moi Girls iliyosababisha vifo vya wanafunzi 9 wa kidato cha kwanza, idara ya zimamoto na maafisa wa kupambana na majanga hawakupoteza wakati baada ya kupokea taarifa hiyo. Baada ya dakika 45 kuliporipotiwa moto huo, tayari maafisa wa zimamoto walikuwa wamefika hapa. Kwa kuwa ukiumwa na nyoka huoni ung'ongo utashtuka. Wazazi wa wanafunzi hapa walifanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa wamefika shuleni haraka iwezekanavyo.
Pray, trust and believing in Jesus' holy and mighty name. And everybody say amen.
Asubuhi, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, eneo la jikoni likiwa limeteketea kabisa katika mkasa huo unadaiwa kutokea kwa sababu za utepetevu. Katika maombi yaliyowaleta pamoja wanafunzi, wazazi na maafisa wa Wizara ya Elimu, wanafunzi hao walipewa ushauri na saha.
And there is no student or any worker who was affected. Actually, the kitchen had already closed, and therefore we don't know what happened.
Wakati huo huo, usimamizi wa shule hiyo ukitoa wito kwa wahisani kusaidia katika kuhakikisha kuwa kazi katika jiko hilo limerejea haraka iwezekanavyo.
If you are in a position to help, please come forward and help us. If you can give us plates for our children to use, if you can give us cookers, those who work in the equipment manufacture industry, that will help so that it reduces the burden of cost.
Usimamizi wa shule hiyo umetenga sehemu mbadala watakapopikiwa wanafunzi kabla ya jengo hilo kukarabatiwa. Huku haya yakijiri, maafisa wanaomchunguza mshukiwa anayezuiliwa na polisi kufuatia mkasa wa moto wa shule ya upili ya Moi Girls jijini Nairobi wamedokeza kuwa wako tayari kufikisha ripoti ya uchunguzi kwenye ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Siku ya Jumatano, mshukiwa huyo aliye korokoroni anatarajiwa kufikishwa mahakamani kushtakiwa. Huku uchunguzi ukiendelea kubainisha kiini haswa cha moto uliozuka katika shule hii ya St George's, ratiba ya masomo itaendelea bila kuvurugika. Hassan Mugambi, Citizen Weekendi.